Serikali inaamini mkutano mkuu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF utakaofanyika kesho huko jijini Arusha una manufaa makubwa kwenye soka la Tanzania na utasaidia kulitangaza soka letu kimataifa. Evans Muhando amepiga kambi huko Arusha, ametuandalia taarifa ifuatayo.
Huu ni mnara wa saa hapa jijini Arusha, jiji la kitalii, na ndio katikati ya Cairo nchini Misri, iliko makao makuu ya shirikisho la kandanda barani Afrika CAF, na Cape Town Afrika Kusini anakotoka rais wa CAF Dr. Patrick Motsepe. Tofauti na mara zote hapa jijini Arusha, safari hii soka linachukua nafasi yake, ambapo mkutano mkuu wa CAF unafanyika hapa.
Na ninafahamu kwamba kwa wao kuwepo mahali hapa, manake watakuwa wameendelea kufahamu vitu vingi na kuwajua wachezaji wengi na kuangalia vipaji hata tulivyo navyo hivi ambavyo na vita vidogo au vya chini chini, basi vitaendelea kuibuka zaidi na zaidi.
Utaitangaza sana nchi yetu, na tatu, utatusaidia kwa upande wa kupata kipato.
Waziri mwenye dhamana ya michezo Mohamed Mchengerwa anaamini mkutano huu utafungua milango ya kulitangaza kandanda la Tanzania.
Lazima tukiri kwamba tukio hili ni la kihistoria kwa taifa letu, na tukio hili lina mambo makuu mawili. Kwanza ni kiuchumi, lakini pia kimpira.
Pia serikali inasema kuandaa mkutano huu kunafungua milango mikubwa kwa nchi kuaminika kwenye mfumo wa soka la kisasa.
Hii yote ina implication kwa mpira yetu. Viongozi hawa wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika pamoja na dunia wanazidi kuwa na confidence na nchi hii. Kesho na kesho kutwa tutakapoomba kuandaa mashindano fulani, tutakapoomba kuandaa mkutano fulani, hawatakataa.
Mataifa 52 ya Afrika atashiriki mkutano huu mkuu wa shirikisho la kandanda barani Afrika CAF unaofanyika hapa jijini Arusha, na zaidi ya wajumbe 150 watahudhuria mkutano huo ambao pia utahudhuriwa na rais wa shirikisho la kandanda duniani FIFA Gianni Infantino. Na kama wanavyosema Waswahili, mgeni njoo mwenyeji apone. La hapa jijini Arusha, mimi ni Evans Muhando wa TBC.